Taifa ya wanariadha wenye ulemavu wametishia kutoshiriki mashindano ya dunia nchini India. Wanalalamika kuhusu marupurupu yao. Na kama anavyotuarifu Tony Kwalanda ni kwamba Wizara ya Michezo bado haijatoa mwelekeo kwa swala hili.
Wimbo wa timu ya taifa ya wanariadha walemavu katika uwanja wa JLN jijini New Delhi, India, katika mashindano ya dunia. Siku ya kwanza rasmi ni Jumamosi hii, na wanariadha hawa wameapa kutoshiriki hadi swala la marupurupu yao kutatuliwa.
We have so many questions that we've left unanswered. Yeah, so this one has put a little bit our morale down.
Kabla ya kusafiri siku ya Jumatano iliyopita, kila mmoja wa wanariadha hawa alipokea shilingi 85,000 na hili liliibua maswali. Swali la kwanza ni kwa nini pesa hizi zilikuwa kidogo ikilinganishwa na zilizopewa wenzao walioshiriki kwenye michezo ya Tokyo? Jibu la swali hili lilitolewa na Rais William Ruto mapema mwezi Septemba alipokabidhi kikosi cha Kenya bendera katika Ikulu.
My instructions are that we improve the pay, the daily the money that we pay for upkeep of our employees. You can sit down, Waziri. From $60 to $200.
Amri ya Rais Ruto inaonekana kuegemea upande mmoja, huku upande wa pili ukilalamika.
Sasa hii sisi tunaenda tu hivyo, hakuna hata flag off, tunaenda ama tunaenda kuwakilisha nchi gani? Si tuna flag ni the same.
Juhudi zetu za kupata mwelekeo kutoka kwenye Wizara ya Michezo ziligonga ukuta.
It has brought so many questions between athletes. We've asked the office, and it was just a sincere request that may we get the allowances as the president had said earlier.
Timu ya taifa ya Kenya itasalia kuwa mashabiki katika mashindano ya dunia ya wanariadha walemavu nchini India hadi masaibu yao yatatuliwe na maafisa wa Talanta Plaza. Tony Kwalanda, TV47.